Hivi mpenzi wangu Kipalala, kwa nini mbona sasa hivi sikuelewi?
Unielewi kwa vipi sasa?
Yaani sikuelewi tu.
Ni kweli unielewi, lakini kuna kitu kinaniumiza kichwa sana.
Kitu gani tena iko?
Siku chache zilizopita nilikuwa nimelala, nikatokewa na mizimu na nikakabidhiwa kitambaa.
Kitambaa?
Ndiyo kitambaa, na kunambia pia niweze kukitunza na kuwa nacho makini. Lakini kitu ambacho kinachonipa hofu katika hichi kijiji, kuna wabaya wengi sana.
Mpenzi wangu Kipalala, ondoa hofu kwa hilo, na hakikisha hicho kitambaa unakiweka mahali salama, na nitakuwa bega kwa bega na wewe, na hakikisha nitakusaidia, maana hata mama yangu alikabidhiwa kitambaa kama hiko na kilimsaidia kwenye mambo mengi sana.
Kwa hiyo unataka uniambie nikikitunza hicho kitambaa vizuri kitakuja kunisaidia?
Ndiyo Kipalala.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Mimi nitakitunza kwa umakini zaidi.
Basi sawa.
Haya.
Naona hapo unapika chai hapo mwenyewe.
Napika chai lakini moto nyuma. Moto unasumbua.
Basi mimi naweza nikaenda nyumbani maana sijamwacha mtu wowote huko nyumbani.
Ushaanza. Subiri kwanza chai ichemke, kunywa chai alafu utaondoka.
Hapana, nitakuja kunywa siku nyingine maana mimi hapa nyumbani.
Sawa. Acha niendelee kukihifadhi hiki kitambaa. Inawezekana kwa kweli kina manufaa.
Mkuu, mpaka hivi sasa kitambaa nishakijua sehemu kilipo. Inasemekana kitambaa nacho Kipalala. Pia kuhusu kibuyu nimempa kazi rafiki yangu, na yeye pia anavyosema hicho kibuyu amekikota mdogo wake. Kwa hiyo muda si mrefu hivyo vitu vyote vitakuwa mikononi mwangu.
Safi sana, hilo ni jambo zuri, ila mpaka hivi sasa ninajiuliza kibuyu kimepoteaje mikononi kwako?
Mkuu! Mkuu!
Sizonje, mbona hai hai?
Mkuu, nimepoteza kibuyu.
Unasemaje?
Nimepoteza kibuyu mkuu.
Sizonje, acha masiala kwa vitu ulivyokabidhiwa.
Unasubiri nini sasa?
Nimekuja kukupa taarifa.
Taarifa yako inisaidii kitu chochote. Nenda katafute kibuyu.
Sawa mkuu.